إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلالات والنيران. اللهم آمين. أولا عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل. لقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: إن للمتقين مفازا. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, vile vile naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusia ninyi pia katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo siri ya mafanikio. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, wote tushikamane na taqwa Allah. Ama khutba yetu biidhnillahi tabaraka wa taala itazungumzia an asbabi mauti alqulubi, sababu za kufa nyoyo, sababu za kufa nyoyo. Kwa nini nyoyo za waumini zinakufa? Kwa nini nyoyo za Waislamu zinakufa? Na hii tuangalia kisa cha Ibrahim bin Adham rahimahullahu ta'ala, alim min ulamai almuslimin, ni mwanachuoni katika wanachuoni wa Kiislamu. Marra bisuq al-Basra, alipita kwenye soko la Basra. Fajtamaa an-nasu ilayhi, watu wakamkusanyikia. Walipomkusanyikia, qalu, wakasema, limadha nad'u fala yustajabu lana, kwa nini tunaomba dua lakini hazijibiwi? Hebu tupe sababu. Katika kuelewa maneno haya, swali hili na majibu aliyoyatoa shekhe huyu, wanachuoni wametofautiana katika ufahamu. Wapo wanachuoni wakachukulia kwamba hizi ni sababu za kuto kujibiwa dua, lakini wapo wanachuoni wakachukulia kwamba imam hakuwajibu jibu la moja kwa moja, yaani aliacha kujibu Lao la msingi ambalo waliuliza, alitazama watu wenyewe wanauliza swali la kujibiwa dua, akakuta tatizo kubwa ni katika haya mambo 10 kabla ya kwenda kwenye swala la kuto kujibiwa dua. Na hii ni kawaida ya wanachuoni kuangalia hali za watu, mazingira ya watu, mazingira ya muulizaji. Anaweza akauliza jambo akajibiwa kulingana na hitajio, au akajibiwa kwa kuonekana kwamba kuna jambo kubwa zaidi ambalo ameliacha, hilo ndio ambalo atakuwa kulitilia umuhimu kuliko ile lingine. Na kauli ya pili ya wanachuoni ya kwamba hakuwapa jibu la moja kwa moja ndiyo sahihi zaidi, kwa sababu waliwauliza kwa nini hatujibiwi dua? Imamu akawaambia, lianna qulubakum matat bi'ashrati ashya, kwa sababu nyoyo zenu zimekufa kwa mambo 10. Yaani haya mambo 10 yameua nyoyo zenu. Bila shaka moyo uliokufa utaomba nini? Ujibiwe nini? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, mathalu alladhi yadhkuru rabbahu walladhi la yadhkuru rabbahu mathalu alhayy walmayyit, mfano wa mtu anayekumbuka Allah, anayemtambua Allah kila wakati, na mtu ambaye hamtaji Allah, hamkumbuki Allah. Watu hawa ni sawa na huyo aliyemtaja ni sawa na aliye hai, na huyo asiyemtaja Mungu ni sawa na maiti. Sasa kazi kubwa tujibu swali la kujibiwa dua au tujibu swali la watu ambao nyoyo zao zimekufa ili ziwe hai kwanza? Wale watu wakasema, qalu wama hii, wakasema ni yapi hayo mambo ambayo yameua nyoyo? Na wanachuoni wanasema imamu huyu katika tabi, tena wale wakubwa, na kipindi kile ndio miji ya Uislamu imefunguliwa, yani miji iliyochukuliwa ikaingizwa kwenye Uislamu baada ya Uislamu kuingia. Kwa hiyo watu wameshikamana na dunia mpaka hata wengine wako katika Jaziratul Arab, lakini hajawahi kwenda kuhiji kwa sababu ya kuhangaika na dunia, kwa sababu ya kuhangaika na mambo ya anasa, kwa sababu ya kuhangaika na mambo ya kiuchumi. Kwa hiyo watu hawa ni watu ambao wameingia kwenye Uislamu, lakini Uislamu wao ukawa sio Uislamu wenye kutambulika kisawasawa. Alipowatazama akaona watu hawa wameshughulishwa sana na dunia kuliko wanayoshughulishwa na Mola wao. Na ukikompea na hali tulionayo hivi sasa, unaweza kusema ziko sawa kabisa, ziko sawa. Hakuna kinachotuchelewesha sisi kwenye swala zetu, kwenye ibada zetu, isipokuwa ni kuitafuta dunia. Hakuna sababu nyingine. Kwa hiyo imamu huyu akaanza kuambia, na ukiangalia majibu yake yanaonyesha ni kweli tatizo lilikuwa katika haya. Akamwambia, annakum araftum Allah falam tuaddu haqqahu, hakika ninyi mmemjua Allah, mmemtambua Allah, lakini hamjatekeleza haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, hamjatekeleza haki ya Allah. Hunaka huququn, kuna haki nyingi, lakini ahaqul huquqi haqullah wa a'zamuha, yani haki iliyokuwa kubwa zaidi na inayotakiwa kutanguliza zaidi ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna haki Allah, haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Kuna haki nabii sallallahu alaihi wasallam, kuna haki ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna haki la aulad na kuna haki walidain, kuna haki za wazazi, haki la auladi, kuna haki za watoto, haki za ujaini, kuna haki za wanandoa, haki la aqaribi, kuna haki za watu wako wa karibu, haki ulati wa raia, kuna haki za viongozi watawala na haki za raia, kuna haki jirani, kuna haki za majirani, kuna haki muslimina umuman, kuna haki za Waislamu wote kwa ujumla, na kuna haki ambao si Waislamu. Na Uislamu hauwezi ukatoa haki mpaka sharti uwe mwadilifu, na huwezi kuwa mwadilifu mpaka ujue namna ya kutoa haki za watu wengine, ndio utaweza kuwa mwadilifu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha uadilifu, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Hakika Allah anaamrisha uadilifu, anaamrisha kufanya ihsani, anaamrisha kutoa katika watu wako wa karibu, na anakataza yaliyo maovu na machafu na munkari na ujeuri. Ni wangapi leo tunadhulumiana katika haki zetu? Tunadhulumiana katika maeneo mengi. Na al-adlu i'ta'u kulli dhi haqqin haqqahu wa tanzilu kulli dhi manzilatin manzilatahu. Na haki kama alivyosema Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen, haki ni kutoa, ni kumpa kila mwenye haki haki yake. Wa tanzilu kulli dhi manzilatin, na kumshusha au kumweka kila mwenye daraja, umweke kwenye daraja yake. Kila mtu aweke kwenye position yake, kwenye nafasi yake. Na huwezi kuyafanya haya mpaka ukajua kwamba haki za kila mmoja ni zipi, ndiyo uweze kumtendea haki yake. Kwa hiyo akasema ninyi, annakum araftumullah falam tuaddu haqqahu, ninyi mmemjua Allah, mmemtambua Allah, lakini hamtekelezei haki zake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, Sheikh Uthaymeen katika risala yake ndogo ambayo ameita Huququn da'at ilaiha alfitratu wa qararatiha ash-sharia, katika risala ambayo anasema haki ambazo maumbile, nature yetu sisi inataka haki hizi zitendwe. Maumbile yetu yanalingania kwenye haki hizi, na sheria ya Mungu pia imezikubali haki hizi zinatakiwa kutekelezwa, zinatakiwa kufanywa. Akasema katika haki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, haqullahi bimahabbatihi, haki ya Allah ni kumpenda, lazima umpende Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa khawfihi, na umuogope, wa rajaihi, na utarajie kwake, uogope moto wake Allah, utarajie pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ta'atihi, na kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala katika yale anayokuamrisha na katika yale anayokukataza, bimtithali awamirihi wa jitinabi nawahihi, katika kutekeleza maamrisho yake na kuacha makatazo yake. Kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hubbi man ata'ahu, na umpende yule anayemtii Mungu. Wa bughdhi man asahu, na kumchukia yule mwenye kumwasi Mungu, anayefanya yale ambayo Mungu Ipi haki ya Allah juu ya waja wake na ipi haki ya waja juu ya Mungu? Wanadamu hawana kumwajibisha Mungu jambo lolote, bali Mwenyezi Mungu amejiwajibisha mwenyewe, amejilazimisha mwenyewe kwamba mkifanya hivi nitawafanyia hivi. Muadh bin Jabal akasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake anajua, mimi sijui haki ya Mungu ni ipi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, haqullahi ala al-ibadi an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a, haki kubwa ya Allah kwa waja wake wanaotakiwa kumtendea Allah subhanahu wa ta'ala ni wamwabudu yeye na wala wasimshirikishe na kitu chochote. Wa haqqul ibadi ala Allah, na haki ya waja kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, an la yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, Mwenyezi Mungu hatomwadhibu mtu ambaye hajamshirikisha yeye na kitu chochote. Tauhid, aqida kwanza ndio jambo la kwanza liwe sahihi kwa Muislamu, ndio haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo ni wangapi ambao wameingia kwenye ushirikina, wamevaa mapete ya uganga, wamevaa mabangili ya uganga, yaani wametundika kwenye majumba yao na kuchimbia kwenye magari na kuona kwamba hivi ndio vinawapa ulinzi badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nini ambacho tajibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Miongoni mwa haki za Allah ni kusimamisha swala tano. Ni wangapi ni matariku swala? Miongoni mwa haki za Allah ni kutoa zaka. Ni wangapi leo wanahesabu mali zao hawatoi zaka? Wanafurahia kwa idadi kubwa. Ni wangapi wanastahili kufunga lakini hawafungi? Ni wangapi wanastahili kwenda kuhiji na uwezo wanao lakini hawaendi kuhiji mpaka mali zije zichukuliwe na mafuriko? Kutekeleza haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Na huwezi kumpa Allah haki zake bila kuzijua. Huwezi kuwa mwadilifu kwa Allah bila kuzijua haki zake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo unakuta Mtanzania anakwambia mimi ni raia wa Tanzania, haki yangu ni kupiga kura, haki yangu ni kuchaguliwa. Yaani hii watu wameiona kwamba ni haki muhimu sana katika maisha yako yote. Wewe utaona haki muhimu, isipokuwa unajua haki ya kupiga kura. Na mpaka inafika wakati unatetea kura, unakufa, unauawa, unavunjwa mguu, unavunjwa mkono, unasema natetea haki yangu. Lakini haki kubwa ya Allah hujaitekeleza, ndugu yangu. Hata ukafa kwa ajili ya kutetea kura yako, usalama kwa Mungu huna. Utapata mateso duniani, umevunjwa, umepigwa, lakini akhera kaburini pia unakutana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waliyadhu billahi min dhalik. Muislamu kujua haki yake. Leo mtu anamiliki nyumba, ana haki ya nyumba, akiguswa anasema ninayo haki ya nyumba ninaomiliki, najua nyumba hii ni yangu. Lakini ukimuuliza, hebu eleza haki zako, Uislamu wako ni upi? Nasema mimi nimezaliwa kuwa Muislamu au Muislamu. Kwa hiyo na yule aliyezaliwa kwenye upagani, naye ukimwambia hivyo akasema baba yangu mpagani na mimi nimezaliwa upagani, kwa hiyo endelea na upagani, itakuwa ni sawa. Kuwa Muislamu kwa kujua Uislamu, kuweza kutetea Uislamu. Una uwezo wa kutetea nyumba ni yako, lakini huwezi kutetea Uislamu ni dini yangu. Innakum araftum Allah falam tuaddu haqa, ninyi mmemjua Allah lakini hamtekelezi haki zake. Leo Muislamu anajua haki ya taifa lake, lakini hajui haki ya Mola wake. Ana uwezo wa kutetea na anasema nina kibali, na kama ni kodi nimelipa, lakini hawezi kutetea Uislamu wake na wala hawezi kueleza uzuri wa Uislamu wake.
Kipengele ni kikubwa, hatuwezi kukimaliza. Haki za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akawaambia jambo la pili, zaamtum annakum tuhibbuna rasulallah wa taraktum sunnata, mmedai ya kwamba ninyi mnampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mmeacha sunna zake, mmeacha mwenendo wake, mmeacha tabia yake. Leo kuchunguza maisha ambayo wanaishi watu Waislamu katika familia zao, katika ndoa zao, ni maisha ya kijambazi, si maisha aliyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam na familia yake na wake zake. Mmejua, mnadai mnampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnafanya mambo ya kizushi, mnafanya mambo ya bid'a. Yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hamjayachukua, mnaongeza mengine ambayo hayapo, mnajifanyia mengine ambayo hayapo. Na Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, hakika ninyi mna kiigizo kizuri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haina haja ya kuwaiga watu wengine. Mtume anafaa kuigwa kiuchumi, kisiasa alipotawala, kindoa aliongoza ndoa zake, katika kuongoza waumini na raia wake na kuishi na wasiokuwa na Waislamu. Mtume atosha kuwa ni kiigizo. Aliishi vipi? Hatutafuti namna alivyoishi Mtume. Leo hata tunapogombana na familia zetu tunakasirika kikabila, hatukasiriki kidini. Je, haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Haya ndiyo madai ya mtu anasema mimi nampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Sema kuambia ikiwa ninyi mnampenda Allah, nifuateni mimi Mtume. Kipimo cha kukupima wewe ni kweli ni mpenzi wa Mtume kwa mdomo na kwa vitendo, ni kuangalia muamala wako, unavyoishi maisha yako, unaishi kama alivyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo ni wangapi wana mabifu haya yasiyoisha, wana vinyongo visiyoisha? Ugomvi mdogo na mke unamwambia nenda ukapumzike kwenu, kwa sababu ya kurundika mambo kwenye moyo. Muislamu, hakuna mwanaume bora, hakuna mwanandoa bora aliyeweza kuendesha taasisi za kindoa kwa uzuri kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau kama tungepata mwenendo wake Mtume, tungepata salama, tungeishi salama. Jambo la tatu akawaambia, qara'tum al-Qur'ana falam ta'malu bihi, mnaisoma Qur'ani lakini hamuifanyii kazi kwayo. Leo mtu anaweza akaingia hata maktaba ya vitabu iliyoandikwa Kiarabu akafikiri yote ni Qur'ani, sababu haelewi Qur'ani. Leo nyumba ya Muislamu imejaa magazeti mpaka ya udaku, lakini hamna Qur'ani ya tafsiri. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Ndugu yangu Muislamu, Qur'ani ambayo tunatakiwa tuifanyie kazi katika maisha yetu. Wapo ambao wanaisoma Qur'ani kwa kusimamisha herufi, wanachunga idghamu na ikhfa'u na idhar, lakini hawaishi kwa mujibu wa Qur'ani, hawaifuati Qur'ani inayotaka, Bali Muislamu anatakiwa aishi kwa kufuata sheria za Qur'ani, sheria zilizoko ndani ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pindi Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokuwa anahukumu jambo kupitia Qur'ani, kupitia maneno yake, Muislamu anatakiwa kusalia. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Qur'ani leo haifanyi kuwa ni mwamuzi wetu sisi wa kutuamulia mambo yetu, bali kwa mabalozi, kwa wenye viti ndio wanaaminika zaidi kuliko kuamini sheria, hukumu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatuwezi kusema tunatawala kwa zote, lakini je, zile ambazo ziko kwenye control yetu tunaziweza? Maugomvi yetu wenyewe tunashindwaje kutumia maneno ya Allah, Qur'ani ya Allah? Allah anasema wanunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahma, tumeteremsha katika hii Qur'ani ni ponyo na ni rahma. Qur'ani inaponya maradhi yetu sisi. Leo Muislamu anaenda kuombewa na asiyekuwa Muislamu kwa hoja gani? Kwa dalili gani Muislamu? Kuonyesha ulivyokuwa dhalili, ulivyokuwa mdhaifu, usiojua haki yako na usipojitambua, kwenda kuombewa na asiyekuwa Muislamu, wakati una kitabu, una ponyo ndani ya Qur'ani, na Mungu anasema hii ndio rahma kwenu ninyi. Muislamu wa leo ni sawa na ngamia, amebeba maji mgongoni, lakini anakufa na kiu. Una tiba, unatembea nayo, lakini unakufa na maradhi. Muislamu, kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, Al-Qur'an baina aidina, Qur'ani iko mbele yetu, lakini tunaiacha, tunaenda kutumia vitabu vingine ambavyo havina hata uhakika. Vipi Muislamu uache kitabu chako, maneno yako, maneno ambayo ni Qur'ani, kalamu Allah almunazzalu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani maneno ya Allah yaliyoteremshwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislamu, tuitumie Qur'ani. Kama una mashetani, somewa ruqya ya Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupitia maelekezo ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lakini acha kujitoa ufahamu na kwenda kuombewa na watu ambao sio stahiki yako. Jambo lingine la nne akasema, akaltum ni'matallah falam tuaddu shukraha, mmekula neema za Allah lakini hamtekelezi, hamna shukurani na hizo neema za Allah. Taakuluna rizqa Allah wa ta'asuna Allah, mnakula riziki za Allah huku mnamwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unakula ugali, unakula pilau, alafu unaenda kuvuta sigara, alafu unaenda kula bangi, unaenda kuvuta bangi, unaenda kula madawa ya kulevya, unaenda kunywa pombe, unaenda kuiba, unaenda kufanya maasi. Umekula riziki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama Allah Katika ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tafuta ardhi yako ukaishi, tafuta eneo lako ukaishi. Jambo la nne na la tano akasema, qultum anna shaytana aduwwun lakum wa wafaqtumuhu falam tukhalifuhu, mmesema shetani ni adui yenu, shetani ni adui yenu, lakini mnamuunga mkono, mnamsapoti, mko pamoja naye, hamkhalifu. Na Allah anasema inna shaytana lakum aduwwun fatakhiduhu aduwwan, hakika sheitani kwenu ninyi ni adui na ninyi mfanyeni adui. Mbona ninyi mwamfanya mpenzi? Mbona ninyi mwamfanya ni kipenzi na hali ya kuwa ni sheitani? Mnaacha yaliyo ya Mungu, mnashika manhaji ya sheitani. Ni wangapi leo Waislamu wanabeti? Ni wangapi leo Waislamu wanaangalia mpira, mpira ambao unadhaminiwa na kamari, mpira ambao unadhaminiwa na watu wa pombe, wachezaji wenyewe wako uchi, alafu kisha wewe Muislamu unaenda kukaa mpaka unapoteza muda wa kuswali. Misikiti leo haipati watu wa kusikiliza darasa, lakini kwenye vibanda umiza Waislamu wamejaa mpaka vibanda vimeongezwa kwa kuonekana kwamba washabiki na wateja ni wengi, lakini misikiti imebaki ni ile ile. Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, ya ayuha alladhina amanu innama alkhamru walmaisiru walansab walazlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Enyi ambao mmeamini, hakika si vinginevyo pombe na kamari, kubeti na kuabudiwa asiyekuwa Allah na kupiga ramli ni kazi ya sheitani, ni kazi ya sheitani. Leo mpaka msikiti, mpaka imamu